Ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine, alizaliwa kama wanadamu wengine wanavyozaliwa. Hakushuka kutoka mbinguni mama huyu, alizaliwa kati ya wanadamu na wazazi wake Joakim na Ana wamemzaa, lakini Mungu akamteua. Ni bahati iliyo ya ajabu. Na hata tunaona malaika anapomshirikisha mama huyu jambo hili kutoka kwa Mungu, jambo hili la kimungu kwamba utakuwa mama wa Mungu. Malaika anapomwambia Maria, utazaa mkombozi, tazama utachukua mimba, utamzaa mtoto atakayekomboa ulimwengu, atakayeuokoa ulimwengu. Mama huyu anashangaa, itawezekanaje? How comes? Ninawezekanaje mimi? Katika watu wote ulimwenguni Mungu hakuna mtu. Mambo ya kimungu, mambo ya kimungu hayo ni mambo ya kimungu. Maria anauliza uliza, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Kimalaika akamwambia, sasa tulia, uambiwe cha kufanya. Nguvu za Roho Mtakatifu zitakushukia kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Si tena mambo ya kibinadamu haya, hatuko tena level ya kibinadamu, tuko level nyingine ya kimungu. Sasa ni Mungu anashirikiana na wanadamu. Ndio maana akaitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ni Mungu ameingilia sasa kumkomboa mwanadamu. Mungu ameingilia kati katika wokovu wa mwanadamu. Ni Mungu anashika hatamu sasa. Ni Mungu anachukua hatamu sasa kupitia kwa mwanadamu mwenzetu Mariamu. Mkombozi azaliwe, Mungu aje kati ya watu, Emanueli aje kati ya watu, Mungu pamoja nasi. Hayo ndiyo mambo ya kimungu, hiyo ndiyo miujiza ya Mungu, kumshirikisha mama huyu makuu hayo, kumshirikisha mama huyu makuu hayo, matakatifu hayo ya kimungu. Sasa tunamuona mama huyu anapokeaje jambo hili? Huyu mwanadamu kiumbe dhaifu, lakini amekingiwa dhambi ya asili, akaandaliwa kupokea hayo matukufu makuu. Anayapokeaje? Kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi ni mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Ndio maana tunaposherehekea sikukuu hii na kutafakari haya makuu Mungu aliyomtendea mama huyu, tuna kila sababu ya kuunganisha furaha yetu na mama huyu aliyeko mbinguni na kuendelea kumtafakari mama huyu na fadhila zake na makuu Mungu aliyomtendea na kumrudishia Mungu sifa na shukrani kwa kumteua mwanadamu mwenzetu na kumshirikisha hayo makuu. Lakini zaidi sana akampa zawadi ya kumvika taji kule mbinguni, akampeleka mbinguni mwili na roho. Wapendwa, tumesikia katika somo hili la kwanza, ishara hii iliyoonekana huko mbinguni. Kitabu hiki cha Ufunuo kinasimulia juu ya ishara iliyoonekana mbinguni. Na ishara hii, mwanamke anaonekana kule mbinguni, ana ujauzito, ana taji la nyota 12 juu ya kichwa chake, yuko tayari kuzaa, amevikwa jua. Lakini kuna joka pembeni yake, kuna joka linalosubiri mama huyu azae. Na kama somo lilivyotuambia kwamba anasubiri tu akizaa amle mtoto, amle mtoto. Lakini mama huyu alikuwa ametayarishiwa mahali, na kitoto hiki kinanyakuliwa baada ya kujifungua. Joka linataka limkamate mtoto. Mama huyu alishaandaliwa mahali, anakimbizwa nyikani, mahali atakakokaa siku elfu na mia ngapi kwa ajili ya kwenda kumtunza mtoto huyu. Wapendwa, ishara hii inayoonekana huko mbinguni inaonyesha mama yetu Bikira Maria jinsi alivyomshinda shetani. Ishara hii inazungumzia kuhusu mwanamke mama Bikira Maria jinsi alivyoponda kichwa cha Ibilisi. Tukirudi nyuma katika kuumbwa ulimwengu, katika kitabu cha Mwanzo kabisa pale tunamuona pia mwanamke na nyoka. Pana ishara pia pale, sio ishara lakini kuna tukio la mwanamke na nyoka pia. Na ishara ya mbinguni kuna mwanamke na joka pia. Sasa pana kazi hapo, mwanamke na nyoka. Hivi ni vita, hii ni vita imetangazwa.
Sasa hebu tuangalie huyu mwanamke wa kwanza Eva na huyu nyoka wa Agano la Kale kule. Hii vita yao ilikuwaje? Nyoka hapa kwenye bustani anaonekana kuingia kinyemela na kumshawishi Eva wakale lile tunda lililokatazwa na Mwenyezi Mungu. Na katika mtego huo nyoka anafaulu. Agano la Kale hapo nyoka anafaulu. Anamshawishi mama huyu, mama huyu anachuma tunda, anampelekea na mumewe Adamu. Adamu na yeye anakula tunda walilokatazwa na Mwenyezi Mungu. Hapa kuna kushindwa. Hapa kuna kushindwa. Mama huyu ameshindwa, Adamu ameshindwa. Vita hii Eva na Adamu walishindwa, mwanadamu hapa alishindwa. Lakini Mungu aliweka ahadi kwamba atatokea mwanamke mwingine, Eva mwingine, atakayeviponda vichwa vya huyu. Yeye ataponda kichwa cha Ibilisi na huyu nyoka atamng'ata kisigino. Na mpaka leo tunang'atwa visigino na huyu nyoka shetani Ibilisi. Lakini tumealikwa tunapotafakari leo makuu Mungu aliyomtendea mama yetu mpalizwa mbinguni, aliyekikanyaga kichwa cha shetani, aliyemshinda shetani, na sisi kupambana kumshinda Ibilisi. Vita hii ya pili, ishara inayoonekana huku mbinguni, mwanamke ameshinda, mwanamke ni mshindi. Maria ameshinda. Huyu shetani anamvizia huyu mama, anavizia mtoto amle, haikuwezekana. Hakufaulu kumnyakua huyu mtoto, hakufaulu kumuua huyu mtoto. Hapo inaonyesha ukombozi wa mwanadamu ukitimia kupitia kwa mama Bikira Maria, Eva wa pili ambaye amemshinda shetani. Eva wetu wa kwanza alishindwa. Eva wetu wa kwanza alidanganywa na Ibilisi na akaingia katika kishawishi na akaanguka katika dhambi. Eva mpya, mama Bikira Maria, katika vita hii tuliyosikia, joka lenye vichwa vingapi? Joka jekundu, vichwa 12, na vichwa 7, vichwa pembe 10, vichwa 7, pembe 10, na juu ya vichwa vilemba 7. Lo, joka la ajabu. Vichwa 7, pembe 10, na juu ya vichwa vilemba 7. Lakini hebu mtazame huyu binti. Jua, amevikwa jua. Wewe jua lenyewe kulitazama tunaogopa kulitazama, miali ile ilivyo mikali. Lakini mama huyu amevikwa jua. Mama huyu ana taji la nyota 12 juu ya kichwa chake. Huyu yuko tayari kupambana na hili joka, na lenyewe limejipamba vichwa 7, pembe 10, vilemba 7, kila kichwa vilemba. Lenyewe pia limejiandaa, ni mpambano. Hii inaashiria kwamba tuko katika vita na yule mwovu shetani. Mama Bikira Maria anatufundisha katika vita yeye amepambana. Hili joka likisema linakokota, likijigusa tu hivi mkia wake, nyota ngapi zinaanguka? Amesema theluthi ya nyota zote zinaanguka. Kitu la kutisha hili joka hili la kutisha, Ibilisi. Ibilisi. Na leo yupo, shetani yupo. Hili linagusa tu theluthi ya nyota zinadondoka. Lakini mama huyu amesimama tayari kumponda kichwa huyu shetani, licha ya vilemba hivyo, mavichwa 7 hayo, pembe 10, vilemba, mkia unakokota theluthi ya nyota zote. Lakini mama Bikira Maria amemshinda huyu shetani. Leo tunaposherekea kupalizwa mbinguni mama Bikira Maria, tuna la kujifunza katika sherehe hii, na hasa katika tafakari ya somo hili la kwanza, kwamba shetani yupo na anavizia kama alivyokuwa anavizia amle mtoto. Maria akasimama kidete pale, mtoto akanyakuliwa, akakimbilia nyikani. Tunaambiwa kwamba shetani yupo. Haya majoka yenye pembe 10 yapo ya ajabu ajabu, na hasa nyakati hizi za utandawazi, kipindi hiki cha utandawazi, ulimwengu wenye mambo mengi, majoka haya yapo. Ibilisi yupo. Unaweza usimuone kwa haya macho ya kawaida na vilemba hivyo na vichwa 10, pembe sijui ngapi na vilemba 7, unaweza usivione, lakini lipo kati yetu. Bikira Maria ni mwalimu wetu, ni mama yetu, ametufundisha namna ya kupambana na huyu muovu.
Mama Maria anatuambia Eva wa kwanza yeye alishindwa na huyu nyoka. Nyoka alimshinda Eva wa kwanza. Eva wa pili, Mama Bikira Maria hakukubali kushindwa. Na hivyo leo Mama Bikira Maria mshindi aliyepalizwa mbinguni, akavikwa taji ya ushindi kule mbinguni, anatuambia kwamba inawezekana kumshinda huyu shetani. Sasa mimi na wewe tunatambua haya majoka. Haya majoka yapo ulimwenguni leo, yapo yanakokota vitu, yanaangusha vitu, yanaharibu. Majoka haya yapo kila upande. Ukigeuka huku lipo, yanakuja kwa sura mbalimbali, yanavaa sura mbalimbali, yana namna mbalimbali, yanaharibu ulimwengu, yanaharibu kanisa, yanaharibu jamii, yanaharibu familia zetu, yanaharibu jumuiya zetu. Majoka yapo. Wangapi tuko tayari kama Mama Bikira Maria kukanyaga kichwa chake, kumshinda shetani, kusimama kidete kama Mama Bikira Maria? Ndugu zangu, sio kazi rahisi kupambana na huyu ibilisi. Sio rahisi kama tunavyofikiri. Lakini hebu tukamwangalie mama, hebu tumuone huyu mama. Hakushinda tu kwa wepesi wepesi hivi hivi. Hili kitu linatisha linakuja mbele yake. Anatufundisha na sisi katika maisha kujikabidhi kwa Mungu, kujikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Anatufundisha kuwa makini, kuwa macho kila mara. Vishawishi, majaribu yapo yote yametuzunguka, na yule mwovu anakuja kwa namna mbalimbali ili aharibu uhusiano mzuri kati yetu na Muumba wetu, ili aharibu kazi ya Mungu, ili aharibu ule utakatifu wa Mungu alioweka ndani yetu na kati yetu. Joka hili lipo linanyemelea. Saa ngapi nitawaangusha wanakanisa, nitawaangusha Wakristu, nitawaangusha wafuasi wa huyu Kristu na mama yake mpendwa. Nitafanya nini niwaangushe? Anakuja, atavaa sura ya utandawazi, atavaa hii. Yote hayo yanakuja, yako mbele yetu. Yako manyoka yanayokokota, yanakokota vitu kwenye familia zetu, fujo kwenye jamii, fujo yako, vurugu, vurugu, yanakokota vitu, yanaangusha kule, tupa, tupa kule. Majoka yapo, shetani yupo. Tufungue macho yetu kila mara, tumkimbilie Mama Bikira Maria, tumuombe mbinu, tuombe silaha kwake za kuweza kumshinda ibilisi, za kuweza kumshinda hili joka ambalo linaharibu, ili sisi nasi siku moja tukavikwe taji kama huyu mama kule mbinguni. Amevikwa baada ya ushindi, baada ya kushinda vita hii, ya kushinda hili joka. Nasi tunapopambana hapa duniani, tunapopita katika hili bonde la uvuli wa mauti, tunapopita katika bonde hili la machozi, huwa tunamwomba Mama Bikira Maria atuangalie, atuombee, tutembee salama katika bonde hili la giza la uvuli wa mauti, tutoke huko salama, tukafurahi na mama yetu kule mbinguni, Mama Bikira Maria ambaye amevalishwa taji kule mbinguni. Wapendwa, tumesikia katika somo la Injili jinsi Mama Bikira Maria anavyoshirikishwa haya makuu ya Mwenyezi Mungu. Mungu anamshirikisha hii kazi ya ukombozi, na katika zile sababu zinazotufanya tuseme Mama Bikira Maria yuko mbinguni mwili na roho ni hizi ambazo Mungu amemshirikisha Mama Bikira Maria leo kuwa mama wa Mungu. Ni kwa nini tunaadhimisha? Kwa nini kanisa linasema hivyo? Kwa nini kanisa linafundishwa tangu mwaka 1950? Baba Mtakatifu Pius wa 12 ndiye alitangaza Bikira Maria yuko. Hili ni fundisho la msingi katika kanisa. Mama Bikira Maria yuko kule mbinguni mwili na roho. Inakuwaje? Inakuwaje yuko kule mbinguni mwili na roho? Watu alioza pale Nazareti, alizikwa na kaburi lake tunalijua. Mnasema lini leo nyewe kanisa kwamba Bikira Maria yuko mbinguni mwili na roho? Ndivyo ilivyo na tunasadiki hivyo. Mama Bikira Maria yuko mbinguni mwili na roho. Hebu ukisoma kwa tafakari somo hili la Injili, ukisoma tafakari kwa tafakari somo hili la Injili, kwamba huyu aliyepewa neema na Mungu, aliyejaliwa na Mungu, akapata nafasi ya kumbeba mkombozi ndani ya mwili wake.
Mungu anamwachaje aoze kaburini? Ndio maana tu hata mtu akikuuliza tu kwa haraka haraka sasa hivi, nye mnasema Bikira Maria yuko mbinguni? Sisi tunajua Yesu alipaa mbinguni ameenda, ndio tumejua. Yuko kule mbinguni mwili na roho. Sasa huyu mama mnasema na utafiti unaonyesha alikufa pale akazikwa pale, inakuwaje? Hapana, mambo mengine ni ya Mungu, tumwachie Mungu. Binadamu tunaweza tukafikiria kwa akili zetu tukafika mahali, lakini tunamwachia Mungu. Hii tabernakulo ya kwanza iliyombeba mkombozi inaozea kaburini na yenyewe. Sisi wenye dhambi wakosefu tunaozea kaburini. Mwili unarudi udongoni ulikotoka, roho inarudi kwa muumba wetu. Inakuwaje mama huyu aliyekingiwa dhambi ya asili? Mama huyu yupo amekingiwa dhambi ya asili. Mama huyu ameitwa mama wa Mungu na Elizabeth. Anapoenda kumtembelea Elizabeth, tumesikia Elizabeth mwenyewe anakiri, imekuwaje mama wa Bwana wangu anijie mimi? Anakiri hata kabla hajamzaa mkombozi. Elizabeth anakiri, huyu ni mama wa Bwana wangu, ni mama wa Mungu. Kwa hiyo amekingiwa dhambi ya asili, ni mama wa Mungu. Mama wa Mungu kwa maana kwamba amemzaa mkombozi, amemzaa mwana wa Mungu. Mama huyu ni bikira. Ni bikira kabla na baada ya kumzaa mkombozi, anabaki kuwa bikira hata baada ya kumzaa mkombozi. Maajabu ya Mungu. Tunasemaje hilo? Unalielezeaje hilo kwamba mtu anazaa alafu anabaki bikira? Unasemaje kuhusu hilo? Mambo ya Mungu tumwachie Mungu, lakini tunasadiki hivyo. Huyu anayezaa alafu anabaki tena bikira, anabakije kaburini? Ni kituko. Hii ni ajabu. Amezaa na bado ni bikira. Perpetual virginity. Anapata neema ya Mungu ya pekee ya kutokuoza kaburini. Alafu hivi mama huyu ambaye ameshirikishwa katika kazi ya pekee ya ukombozi wa mwanadamu, amesafiri kuanzia mkombozi anavyozaliwa, kwanza tangu anapopata habari utakuwa mama wa Mungu. Safari ya ukombozi wa mwanadamu inaanza. Yeye mama huyu katika historia yake anasafiri na mwanaye mpaka chini ya msalaba, mpaka mwanaye anapoingia kaburini, mama huyu yupo anashiriki kwa karibu kabisa katika kazi ya kumkomboa mwanadamu. Mpaka pale msalabani anakabidhiwa kwa yule mwanafunzi, tazama huyu ni mama yako. Na mama anakabidhiwa kwa yule mwanafunzi, ishara kwamba amekabidhiwa kwetu. Tazama huyu ni mama yako. Mwanafunzi anaambiwa huyu ni mama yako, na yeye anaambiwa tazama mwanao. Mama Maria anaambiwa tazama mwanao Yohani, amekabidhiwa kwetu na sisi tumekabidhiwa kwake. Urithi, tumepewa huu urithi. Sasa hebu niambieni, kwa sababu zote hizo, kukingiwa dhambi asili, kuwa mama wa Mungu, kubaki bikira baada ya kuzaa, kushiriki katika kazi ya ukombozi wa mwanadamu, anawezaje kweli mtu wa namna hiyo kuozea kaburini? Awezaje kuachwa aozee kaburini? Ndipo kanisa kwa busara na hekima linatoa fundisho hili. Nasema Mama Bikira Maria amepalizwa mbinguni mwili na roho. Hatuna mashaka na hilo na tunasadiki hivyo, na ndicho hicho tunachokiadhimisha siku hii ya leo. Ndugu zangu, tunaposherekea sherehe hii ya Mama Bikira Maria kupalizwa mbinguni na maajabu haya ambayo Mungu amemkirimia na matukufu na makuu haya ambayo Mungu amemkirimia, tunaendelea kuomba kujifunza fadhila za Mama Bikira Maria, hasa fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya utii, upendo. Unaona leo anaenda kwa Elizabeti, anamtembelea jirani yake, binamu yake Elizabeti, kwenda kumshirikisha makuu Mungu aliyomtendea, kwenda kumuonyesha jinsi Mungu alivyomhurumia, akamtendea, akamteua kuwa mama wa Mungu. Ni upendo kwa jirani. Hata tunaposali yale matendo ya Rozari, Bikira Maria anamtembelea Elizabeti, tuombe upendo kwa jirani. Tunaomba sisi tuwe na upendo kama Mama Bikira Maria, kushirikishana makuu ya kimungu. Tunapojaliwa makuu ya kimungu, Mungu anapotujalia baraka na neema katika maisha, tusibaki tu hivyo hivyo binafsi, tupeleke furaha kwa wengine, tuwashirikishe wengine yale makuu Mungu anayotutendea. Tuwe wakarimu kwa wenzetu, tuwasaidie wenzetu, tuwatembelee wenzetu, tuwashirikishe furaha, sio machungu. Furaha pia tuwashirikishe furaha katika maisha yetu. Mama Bikira Maria amefunga safari kwenda milimani huko kwa binamu yake Elizabeti, kwenda kumuonyesha tu Mungu alivyo mwema, alivyo wa ajabu na makuu aliyomtendea. Mimi na wewe tunafunga safari kwenda kwa wenzetu kuwaambia nini? Tunafunga safari kwenda kwa wengine kupeleka nini? Tunapeleka nini? Habari njema au visirani? Jirani akikuona anakimbia au anakupokea kwa furaha? Mwenzako akirudi, wewe mwanandoa, mwenzako akirudi kazini anaona joka linalokokota theluthi 12 au anaona Mwenzake amekuja aliyeumba kwa sura na mfano wa Mungu, anaona kisirani, anaona utukufu wa Mungu. Jirani yako akikuona anakuchukuliaje? Unamshirikisha furaha hii ya kimungu, utukufu wa Mungu, makuu ya kimungu? Mama Bikira Maria anatufundisha hilo, kuwa na upendo kwa jirani, kuwashirikisha wengine makuu ya kimungu. Bikira Maria anatufundisha kuwa na furaha katika maisha haya. Yako machungu mengi, ziko changamoto nyingi katika ulimwengu wa leo, lakini mtazame mama huyu, ni mama wa furaha. Anatufundisha pia kuwa na furaha, kupeleka furaha kwa wengine, kujaa furaha ya kimungu katika maisha yetu. Mama huyu ni mwombezi wetu. Baada ya kupalizwa mbinguni, bado anabaki kuwa ni mwombezi wetu. Tunahitaji sala na maombezi ya Mama Bikira Maria katika maisha yetu. Amewekwa awe mwombezi wetu. Wangapi tunamkimbilia Mama Bikira Maria? Wangapi tunakimbilia kwamba tunasali, tunakimbilia. Tunakimbilia oh, Takatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba, tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote, kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira tukufu, Bikira mtukufu mwenye baraka. Ni mwombezi wetu, tukimbilie maombezi ya Mama Bikira Maria. Ni msaada wetu, ni msaada wetu, mama wa msaada, tukimbilie kuomba msaada kwake. Ni makimbilio ya wakosefu, wale tunaoanguka katika dhambi. Bikira Maria ni makimbilio ya wakosefu. Tujifunze kumkimbilia Mama Bikira Maria tunapoanguka katika dhambi. Tukimbilie katika sakramenti ya upatanisho, kujipatanisha na Mungu, tuweze kuwa safi kama Mama Bikira Maria alivyokuwa safi. Mama Bikira Maria ni kitulizo katika shida zetu. Tunapopita katika changamoto, tukimbilie mama huyu kutupa kitulizo. Ni mfariji wa wagonjwa. Tuko katika hatari ya gonjwa hili la korona. Huyu mfariji wa wagonjwa aendelee kutufariji na kuwaombea wagonjwa wetu. Ni mama yetu, ni mama wa kanisa. Tumuendee siku zote, tumuombe, atuombee kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristu. Nasi tunaposafiri salama hapa duniani kwa maombezi yake, basi tuende mbinguni siku moja tumuone mama yetu aliyevalishwa taji, aliyekaa kule mbinguni mwili na roho, na atupokee na kushiriki naye katika utukufu wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristu.